Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Dominika ya 20 ya mwaka C mwaka wa Kanisa. Tusikilize somo la Injili. Injili kadri ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 aya 49 hadi 53. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini na ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwemo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu, watafarakana baba na mwanaye, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, sehemu ya Injili tuliyosikia leo, Dominika ya 20 ya mwaka C mwaka wa Kanisa, Kristo anasema yeye hakuja kuleta amani, bali amekuja kuleta moto duniani. Amekuja kuleta mafarakano. Si kwa mantiki hasi ambayo maneno haya yamebeba, bali ni kwa mantiki chanya kwamba Kristo yeye ndiye ukweli wenyewe na amekuja kuleta ukweli huo hapa duniani, yaani habari njema. Kwa wale ambao watapokea huo ukweli, kuipokea habari njema, kwa hao watachukiwa na watafarakanishwa na wale watu ambao hawapendi kusikia habari njema, hawapendi kusikia ukweli, wala hawataki kuambia ukweli, wala hawataki kuishi ukweli, kwani Kristo ndio ukweli wenyewe. Sasa wale ambao wanamwamini Kristo watachukiwa na kufarakanishwa na wale ambao hawajamwamini Kristo. Katika jamii yetu, wale watu ambao wanakuwa wanatenda yale Kristo ambayo anataka tuyatende, wanaomcha Mungu na kufata yale ambayo Mungu anatuagiza sisi tutende, wale watu wanachukiwa na malimwengu ambao wao hawataki kusikia hizo habari, hawataki kuambiwa ukweli, kuishi ukweli, na wao kusema ule ule kweli na kuusimamia. Hiyo ndio mafarakano yanayotokea. Tumeona katika jamii zetu wale watu ambao walikuwa ambao wanajitolea kukemea maovu, wanaokemea maovu yanayotendwa aidha na viongozi wa nyanja tofauti tofauti, watu ambao wanakemea maovu yanayoendelea kwenye jamii, watu hao wanatengenezewa zengwe na wengine kuteswa sana, kufungwa na wengine hadi kuuawa. Na tusiogope matokeo ya kusema ukweli, kwani matokeo ya kusema na kusimamia ukweli ni kuteswa, kudhihakiwa, kutukanwa, kupigwa na pengine kuuawa. Tusiogope hayo, kwani Kristo mwenyewe anasema amekuja na ubatizo ambao inabidi aubatizwe, na anaona dhiki kama nini, lakini lazima utimizwe. Ubatizo anaosemea ni mateso. Kumbe unapokuwa unasimamia kweli na unasema iliyo kweli na kuishi iliyo kweli, uwe tayari kupokea mateso. Lakini kinachotutia faraja na matumaini ni kwamba hayo mateso mwisho wake ni kuhesabiwa haki na kupewa utukufu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.